Hapo poa tu.
Kaeni tayari kwa sababu ya mawindo, au sio?
Ndio.
We have to get ready.
Kila nikijitahidi kukumbuka, napata maumivu ya kichwa. Ila nakumbuka sehemu niliyoamkia tu. Kulikuwa kuna mto, kulikuwa kuna minazi na kama pango, pembezoni kuna daraja.
Mbona kama haya matukio yanashabiana na hata miezi pia inafanana? Maana mwezi ni ule ule wa mabinti kupotea. Hata Sandra pia, hata dada yangu, mwezi ni ule ule mmoja. Hapa kuna haja ya kupitia tena vizuri faili, huenda nikapata kitu.
Sandra, una uhakika kushirikiana na hawa jamaa?
Kwa nini unasema hivyo?
Nimeuliza tu. Alafu kama kuna kitu unanificha.
Hakuna chochote ninachokuficha ndugu yangu. Ila kuna kitu nimekiona kwa Zumba. Ameniambia nimtafute bibi wa kale.
Sasa huyo bibi wa kale si tutamtoa wapi?
Hatujui ni hatari kiasi gani ambayo iko mbele yetu, na bado hatujapata ufumbuzi wa kufumbua hili fumbo ambalo limewekwa. Kwa hiyo mimi nikuombe tu kitu kimoja, wewe pumzika, alafu kesho asubuhi tutakuja hapa na tutajua wapi pa kuanzia. Sawa?
Asante.
Uwe na siku njema.
Tunahitaji msaada wa mtu kama Zumba ili kuweza kufahamu ukweli.
Sawa.
Hivi una uhakika hii issue itafanikiwa kweli?
Mimi namwamini sana kiongozi. Hajawahi kusema kitu kwa kubahatisha.
Lakini jana nilikuwa naye ofisini kwake na hakuonyesha kujiamini juu ya hili swala.
Kwani tayari ameshazungumza na Mr. Davis kuhusu kuwakusanya wale wanawake?
Ndiyo amezungumza, na mazungumzo yao niliyasikiza vizuri sana kinaga ubaga.
Basi hakuna tatizo. Unajua baba yangu aliniambia siku Mungu kivuli akirudi, sisi tutakuwa ni watu wenye nguvu kuliko mtu yoyote hapa duniani. Naisubiri sana hiyo siku.
Lakini tambua kwamba saa za giza zinapoingia sauti hukaa kimya. Let's cheers, my brother.
Halo boss,
Yes, Mr. David.
tuna changamoto mkuu.
Changamoto gani?
Wanawake wenye vipaji tunaowahitaji ni vigumu kuwapata.
Ni lazima wapatikane, Mr. David. Hakuna janja janja tena. Safiri kadri uwezavyo. Lazima uwapate wanawake hao.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Kaka, samahani, naomba unipeleke uani.
Umezingua sana babu. Hivi imekuwaje kuwaje mpaka yule demu anataka kutoroka?
Ni mistake tu mwanangu, naomba tusameane.
Mistake vipi? Mistake vipi? Haya, kwa mfano angetoroka, tungemwambia nini sisi Mr. Davis? Tungemwambia nini? Eh? Wekeza akili yako yote katika kazi. Sikiliza mwanangu. Endapo ikatokea mistake yoyote juu ya hii issue ikakolapti, sitakuelewa.
Sandra. Sandra, umepatwa na nini? Umekuwa mtu mwenye wasiwasi tangia mlo uanze.
Unajua Suzi, mara ya kwanza nilikuwa naona vimvuli vya watu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nikiangalia dirisha napata na hofu. Mimi nahisi kuna kitu kinanifuatilia.
Usihofu. Hayo ni mashambulizi ya kiroho. Na shambulizi lolote la kiroho likija mbele yako, unatakiwa uwe na moyo wa kulikabili. Na kabla ya kulala, pia ukiwa umeamka, unatakiwa usali. Mpe Mungu maisha yako. Na unatakiwa ujiandae ili baadaye tuongozane kwenda kanisani.
Sawa.
Baby, acha mimi niende.
Sawa. Kuna la ziada?
Hakuna chochote mpenzi wangu.
Okay, basi ukifika utanijulisha.
Halo? Okay, sawa. Nakuja sasa hivi hapo.
Vipi, kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo. Darwin ametoweka siku ya 4 sasa hivi, haonekani, afu sio kawaida yake.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Kwa sababu ninachofahamu mimi kwamba mtu mzima hapotei bwana.
Na imani kuna sehemu atakuwepo tu, mtu mzima ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe. Sidhani kama anaweza kupotea kirahisi hivyo.
Sema nini mwanangu? Ili dili endapo likaenda kama tulivyopanga, nataka niende South kidogo nikatulize akili, nipigwe na upepo kidogo kule.
Sasa ndugu yangu nafikiria kwenda South. Mimi mwenzako mimi chura tu ndo ananimaliza. Angionaga vile videla vile ndi ndi ndi, huaga akili zangu zinahama sana.
Una hatari sana.
Halo.
Hello mama.
Vipi mwanangu, unaendeleaje?
Ah, huku salama tu, sijui uko nyumbani.
Tupo salama kabisa. Habari za kazi?
Ah, huku salama tu, tunashukuru Mungu.
Mwanangu, umeshawajua waliomteka ndugu yako?
Mama, bado sijafanikiwa kuwafahamu.
Usikate tamaa. Pambana mwanangu, kuwafahamu waliomteka ndugu yako.
Sawa mama, nimekuelewa. Na kuahidi sitokata tamaa, nitatafuta mpaka nitawapata.
Sawa baba.
Sawa.
Halo.
Yeah, hello.
Afande Zumba, kuna dada amekuja kuripoti tukio la kupotelewa na mdogo wake.
Mdogo wake ni jinsia gani?
Bila shaka ni wa kike.
Huyu dada bado yuko hapo?
Hapana, alishaondoka, ila ameniachia mawasiliano yake.
Shit. Okay, sawa. Hebu tumie namba zake sasa hivi.
Sawa.
Halo,
Yeah, hello. Unaongea na Afande Zumba kutoka kituo cha kati. Tumepata taarifa kuhusu kupotea kwa ndugu yako. Hivi huko sehemu gani ili niweze kukufikia kwa upelelezi zaidi?
nipo maeneo ya Mbezi.
Sawa. Nakuja hapa sasa hivi.
Tumeshampata wa pili mkuu.
Vizuri sana Mr. David. Endelea na kazi.
Wewe mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini?
Huwa hatuzungumzi mara kwa mara, lakini akiwa na shida huwa ananitafutaga, tuna discuss pamoja na tunatatua. Lakini si mtu wa kuzungumza kila siku. Ila leo asubuhi nimepigiwa simu kuwa hajarudi nyumbani ana siku ya 4 na sio kawaida yake.
Na ulijaribu kutafuta watu zake wa karibu, labda marafiki zake Au boyfriend wake?
Hapana, hakuwahi kunitambulisha kama ana boyfriend. Na kuhusu marafiki zake, sipafahamu wanapoishi, lakini nina baadhi ya namba za rafiki zake.
Naweza kuona picha yake?
Ndiyo, hii hapa ndo picha ya mlengo.
Hivi ulisema duka lake liko wapi?
Lipo.
Okay, sawa. Unaweza kupata namba ya hao marafiki zake kwa ajili ya upelelezi zaidi.
Ndiyo, hizi hapa.
Basi sawa, kama kutakuwa kuna taarifa zozote zingine tutajulishana.
Sawa.
Sawa.
Halo?
Yeah, hello. Naweza kuonana na wewe pamoja na Sandra?
Ndiyo, ila sijajua ni wapi na ni saa ngapi.
Basi sawa. Nitakutumia location pamoja na muda.
Sawa.
Aliniambia kuwa yuko njiani. Nadhani muda si mrefu kuanzia sasa atakuwepo hapa.
Sawa.